Na kutokea uwanja wa Benjamin William Mkapa, vibe imekuwa kubwa sana. Mashabiki wa klabu ya Simba wamefurika hapo kwa ajili ya kuweza kuingia ndani na kutoa hamasa kwa timu yao. Mimi naitwa Severin Mapunda, hii ni LK Plus. Nyuma ya kamera amesimama Enos Town ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa kwenye ubora ulio juu kabisa. Mashabiki wa Simba ndo kama hivi ambavyo wanaendelea kumwagika katika uwanja huu wa Mkapa kwa ajili ya kushuhudia dakika 90 za kati ya Simba dhidi ya De Agosto kutokea nchini Angola. Niko na shabiki wa Simba Nyami Simba akitoa, tutazungumza naye hapo kuhusiana na simu yake ya Simba, lakini vile vile majirani zake. Bado ndugu yangu, kwema?
Dai bana, nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Nyami Simba, mzee wa cheche zilizonyoka.
Vibe imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Kitu gani ambacho kinawapa kiburi?
Kinachotugea kiburi kwamba tuna timu ambayo inaweza kukompiti kimataifa, ni timu ambayo yenye uwezo. Ndio maana unaona kwa mara ya kwanza Simba inaonyesha Tanzania ni jinsi gani ilivyojipambanua kwenye mashindano ya kimataifa. Angalia mashabiki wa Simba walivyokuja kwa wingi leo, angalia mashabiki wa Simba walivyoweza kuhamasika na kutokea hapa Lupaso kwa Mkapa. Leo tuna dhumuni moja tu la kufuzu kuingia hatua ya makundi, hatuna kingine.
Vibe hii hatukuona kwa majirani zenu Yanga. Tatizo nini kwa Yanga?
Unajua kitu ambacho kipo hivi. Simba, mimi nasemaga kila siku, Simba ndo baba wa mpira wa nchi hii. Simba father of football of Tanzania. Hilo halikwepeki kwa sababu kama mtu atakataa hichi kitu hawezi kufanya vizuri. Ukitaka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, haina budi umfuate Simba, akuweke darasani, akufungulie makaunta buku, akufundishe ili uweze kusonga mbele. Kama unajifanya mbishi huwezi kupata kile unachotaka kwenye mashindano ya kimataifa, kupata kitu kizuri. Kwa sababu sisi Simba tunaweza hichi kitu na tunawaonyesha leo kwamba sisi we are Simba na tunaweza zaidi ya kuweza.
Mpo tayari kuwapa somo wa mashabiki wa Yanga, timu nzima ya Yanga kwamba mashindano ya kimataifa yako hivi na yako hivi yako hivi?
Tulijaza mechi na Nkana, sawa, wakasema tumebahatisha. Tukajaza mechi na FC Vita, wakasema tumebahatisha. Wakaja wao wakagawa tiketi za bure, unaelewa? Wakagawa tiketi za bure, sawa, lakini bado wakawa uwanja hawajaujaza. Leo hii, sawa, sisi tumekata tiketi zetu, viingilio vyao vilikuwa shilingi 2000, sisi viingilio 3000, 5000, 15,000, 20,000. Unaweka hii ninavyokuambia, watu wamekata tiketi hapa ninavyokuambia mimi, tiketi za 20,000 zimeshaisha, tiketi za 10,000 zimeshaisha, tiketi zimebaki za shilingi 3000, 5000 na shilingi 15,000. Unaelewa? Tiketi nimewapigia watu wa kadi wananiambia tiketi za 15,000 mpaka saa 9 zitakuwa zimeisha, zimebaki 20. Tiketi za shilingi 3000 zimebaki tiketi 50. Tiketi za shilingi 5000 zimebaki tiketi 15. Ina maana muda wote zinaisha. Hii ndio maana halisi ya Simba Sports Club. Kila shabiki wa Simba, kila mwana Msimbazi yuko hapa leo, amekuja kucelebrate, amekuja kufurahi na timu yake, amekuja kuenjoy. Tunaenda hatua ya makundi sio kwa huzuni, tunaenda hatua ya makundi kwa furaha, unaelewa, kwa kuenjoy na kwa kusherehekea mpira wa Tanzania, jinsi gani Simba wanavyoweza kucheza na mpira wa kimataifa.
Msimu uliopita tulishuhudia mlishindwa kufuzu hatua ya makundi, mkaishia kwa shirikisho. Msimu huu mmejipanga vipi kwa mashabiki wa Simba na timu nzima kwa jumla?
Nikwambie kitu, mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wote, kama kuna kitu kinawaumiza Simba ikitolewa kwenye haya mashindano ya kimataifa, huwa tunaumia sana. Na hii nashukuru Mungu wachezaji wetu sasa hivi wanalielewa. Na ndio maana Simba inavyoenda kucheza mechi za kimataifa wachezaji hawezi kuweka mzaa. Unaelewa? Sisi tunaumia sana. Msimu huu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tunaenda kufuzu kuingia hatua ya makundi. Unaelewa? Bila kushangaa wala bila kuweka maneno yoyote ambayo ya historia za ajabu ajabu. Sisi hatuna historia za ajabu ajabu, sisi tuna historia zilizonyoka. Hatuna historia za kumwambia mtu miaka 28 iliyopita tumeingia makundi. Sisi tuna historia nzuri imenyoka. Na ndio maana unaona tunaenda mechi zetu zote za mtoano, tumeenda ugenini tumeshinda. Hii ndio maana halisi ya kuwa mtu mkubwa. Hii ndio maana halisi ya kuongezeka kiwango. Yaani timu inacheza inaongezeka kiwango, ina improve kila inavyoenda kucheza kila mechi. Sisi ndio watu wa kwanza tulikuwa tunafungwa magoli mengi ugenini, lakini sasa hivi tumeimprove mpaka tunaenda ugenini tunashinda. Kwa hiyo sio jambo dogo la haraka haraka la kuhamasishana kupewa tiketi za bure na kwenda kufanya hichi kitu. Hiki kitu lazima usote, lazima upigwe ngumi nyingi za uso ili uweze kugadi, kuweka gadi yako vizuri na kuweza kucheza kuwashinda wapinzani wako.
Sawa, lazima usote. Majirani zenu Yanga mnaombea kwa ile na wenyewe waweze kufuzu kwenda hatua nyingine inayofuata.
Mimi kama Mtanzania nikiwa Nyami Simba, nimeshusha dua yangu kwa wanayanga huko wanakoenda waende wakashinde. Lakini leo usiku katika usingizi wangu ndoto niliyoota ni mbaya sana, nimekemea kwa mapepo yote. Nimeota Yanga anafungwa goli 7. Lakini yote kwa yote nimeomba kwa Mwenyezi Mungu asipate kipigo hicho, asipate na dhahama hiyo. Unaona, kwa sababu hiyo ni dhahama na ameliaibisha taifa hapa nyumbani na ataendelea kuliaibisha taifa. Kwa yote kwa yote mimi nawaombea waweze kushinda mechi yao, waweze kuingia hatua inayofuata ili tuweze kupata pointi nyingi kama nchi pia tujidai.
Utaenda kuitazama mchezo baada ya mchezo huu utafuata saa 3 pale mtaenda kutazama mechi ya Yanga.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ahidi mimi kama Nyami Simba, utapoisha mchezo wetu hapa saa 12 ndarudi nyumbani kwenda kuangalia mchezo wa mtani wangu. Bila shaka ndaangalia matokeo atakayowapata. Yote kwa yote wana Yanga wayapokee, kwa sababu hata sisi tuliumia, tulitolewa hapa nyumbani na Nkana, tulifungwa na nani ule. Kwa hiyo hata sisi tuliumia, wapite kwenye uwezi, dhahabu haiwezi kuvaliwa, haiwezi kuwa dhahabu nzuri bila kupita kwenye moto. Lazima ipite kwenye.
Kwa hiyo Yanga wakitolewa wasiumie.
Wakitolewa wasiumie, wajifunze na wasiogope kumfuata Babla au kumfuata Mo. Wajifunze. Engineer, yeye ni engineer ya barabara. Mpira wapi na wapi? Kwa hiyo waje kwa watu wa mpira, wamfundishe nini maana ya football. Football inataka kitu gani? Itakaa vizuri. Sisi tulisota, tulivyokuwa tunapigwa, walikuwa wanamuona CEO wetu akiwa akihangaika huku na huku. Mara yuko ofisi ya TP Mazembe, mara Ali Ahali, mara yuko huku. Watu wakawa wanasema oh, Kidaka mchawa. Sijui walimpa majina ovyo ovyo CEO wetu. Lakini leo mpaka CAF wanajua thamani ya Barbara Gonzalez. Leo anateuliwa, unaelewa, kuwa mmoja wa wawakilishi kule CAF. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo. Hiki kitu kimetafutwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo acha tujivunie matunda yetu. Usione tunanenepa wana Simba, usione vitambi vinatutoka. Hii ni furaha inayotupatia timu yetu ya Simba. Hii ni furaha kubwa sana na heshima kubwa sana. Ndio maana kila unayemuona mwana Simba yuko happy, hana furaha, hana mahuzuniko, mashida zake, matatizo yake yote ameacha nyumbani. Ukija kwa Lupaso ni kusherehekea na kufurahi.
Ukija kwa Lupaso wale kusherehekea na kufurahi. Brother Nyami amemaliza hivyo. Hii ni kutoka moja kwa moja kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wakiendelea kuingia uwanjani. Sasa kubwa hapa tunaona mashabiki tu wa Simba. Mama, heshima yako. Mama hataki kuongea. Mama amekataa kuongea. Heshima yako mama.
Safi za kwako.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma Chambuso, mpira na maendeleo.
Almaarufu.
Salma Chambuso almaarufu mpira na maendeleo, Simba Ukawa.
Leo mnakocheza mnacheza na timu ya Agosto. Mmejipanga vipi kama mashabiki wa Simba?
Tumejipanga ushindi tu, wao tunashangilia mwanzo mwisho. Tawi wetu huwa alichoke kushangilia dakika 90. Tunacheza ngoma na ushangiliaji wetu ndio ushindi kwa Simba.
Watani zenu Yanga hapo wako ugenini Sudani. Unaombea dua kweli?
Ah, dua kweli sio kweli. Kuombea dua sio kweli.
Kwa nini sio
Dua langu mimi la leo Yanga kule, yani atoke kabisa, atoke kabisa arudi kwa mamake akanyonye.
Wewe unajisikia furaha Yanga kutoka ndo Tanzania?
Najisikia furaha sana kwa sababu wana kelele. Wamezoea kupokea wageni, lakini mwaka huu wanapokelewa wao.
Na mwaka huu amemaliza hivyo.
Wanapokelewa wao.
Shabiki wa Simba wakwambia mwaka huu wanapokelewa wao Young African ambao watani zao wa kutokea hapo.